ATUFIKI huko kwenye Uislamu, tumekalia hapa tu mambo ya ovyo ovyo tu, mambo ya ovyo ovyo ndio tunagombania. Watu wanaingia Madina wameporwa mali Maka, mtu anamwambia wake zangu ni hawa, niambie unampenda nani, nimtwalike sasa hivi nikupe mke. Nani anaweza? Walladhina tabawwa'u dara wal iman yuhibbuna man hajara ilayhim. Sasa iwe hivyo, sio mtu unakuta kabisa unakaa tu kila kitu cha kwako wewe, gari lina nafasi unashindwa kumpa hata lift Muislamu mwenzako, na unajua anakuja madrasa na umemuona na unampiga na honi pipi. Muislamu gani huyu? Muislamu pumbavu tu. Kwa hiyo Sheikh Isa asubuhi uko kazini, adhuhuri uko kazini, asri uko kazini, magharibi uko kazini, isha uko kazini. Mmeelewa ninavyomuuliza eh? Zile ambazo uko kazini utafute, isha utakuwa uko kazini, wahi msikitini. Kwa sababu huku kote umefungwa. Faman ibtura ghaira baqi wala adi fala ithma. Mtu ambaye amesongeka, amesongwa, amebanwa, utaratibu wa kazi haumpi nafasi, basi tasamehewa, atalipwa kwa nia yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, aliwaambia watu msione mko wachache, mko wengi. Kuna watu wamezuiliwa Madina wana udhuru, wangekuwa wana udhuru wangekuja tu vitani na wenyewe. Kwa hiyo tunao, tuko nao. Kwa hiyo kuna watu wengine wana dharura. Kuna mtu ni daktari, huwezi kuacha foleni ya wagonjwa ukaenda. Mtu ni nesi, mtu yuko pharmacy, mtu ni polisi, huwezi. Kwa hiyo ili mradi kipindi cha swala kisikupite, swalia pale pale. Lakini ule muda ambao uko kazini, wahi msikitini Sheikh. Msikiti una baraka sana, msikiti una neema sana. Na katika vitu ukiona unaomba dua mara nyingi zinadunda, basi kusudia kuziweka dua zako msikitini. Yaani ukusudia kuwa unazifanyia msikitini. Unakuja unaomba. Hasa kile kipindi cha kati ya adhana na iqama. Adhana na iqama kile huwa ni kipindi cha kubaliwa dua. Kuja pale baada ya adhana nani. Na baadhi ya wanachuoni wanasema katikati ya adhana mle mle kuna katikati ya beti fulani pale chomeka. Wako wanasema na mimi nalijafiki sana na nishalitumia na natoa majibu. Kuna baadhi ya beti za adhana pale kichomeka pale, ukimwambia Mungu pale anakujibu. Sheikh Omar, bwana unacheka. Na ni kati ya ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammada, pale sema neno lako. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu nifungulie kitu fulani. Hapo hiyo pale. Mara nyingi pale zinajibiwa dua. Usilete sasa ile ya kusema maneno 20. Pachika tu. Basi. Lakini baina ya adhani wal iqam ni katika muda wa kujibiwa dua. Naam.
Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Swali langu na ninavyoona muda, labda nikuje utanijibu kesho,
Sawa.
sababu umenifundisha hapa kitu ya kwamba ibada unatakiwa ifanye ukiwa na elimu, yaani ibada bora ni ile ambayo una elimu nayo. Sasa kuna kitu ambacho huwa kina, baada ya kupata hiyo, inabidi vitu vingi nijiulize ninavyokuwa nafanya.
Yeah.
Kuna swala ya tarawih. Maelezo ya swala ya tarawih alivyokuwa akifanya Mtume na yanavyofanyika sasa hivi sallallahu alaihi wasallam ni tofauti. Sasa ninapojiuliza, yeye alisali hizo siku tatu, baada ya hapo akasali mwenyewe nyumbani na akatoa sababu, akaendelea mwenyewe kusali nyumbani. Baadaye hiyo swala imerudi. Sasa ni ile ile au hii ni nyingine, ni ibada mpya?
Ni tarawehe lakini kwa mtindo tofauti. Na tunafuata kwa sababu imewekwa na Umar ibn Khattab. Na Umar ibn Khattab ni katika masahaba wamepata nafasi ya kuweka kitu. Alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidin. Na kuna ibada Mwenyezi Mungu anasema khudhu anni manasikakum masatatum, chukueni kwenu ibada haya. Haya tufanye aliyokuwa anafanya Mtume, ndio tuifanye. Mtume alikuwa anafanya hivi. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarawehe alikuwa anaswali ikifika nusu ya pili ya usiku. Utampata mtu msikitini? Alikuwa anaswali nusu ya pili ya usiku, alikuwa haswali baada ya Isha. Utampata mtu? Rakaa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama anasoma Bakara yote, anasoma Alu Imran yote, anasoma Nisa yote. Utampata mtu na akiswali kwa wepesi wepesi anasoma aya 200. Utampata mtu hapo? Hii nakwambia, hata mkisema nilete kitabu kesho nitaleta. Tena sio kidogo, nitakuletea fatawa ya Ibn Taymiyyah. Anaieleza swala Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa. Alikuwa akiswali hiyo tarawehi anapiga Bakara yote. Hizo ni aya 280 na anapiga Alu Imran yote, anapiga na Nisa yote. Ndio Allahu Akbar. Ibn Abbas radhiallahu anhu alisema leo naenda kusali na Mtume, na akamwambia leo naswali na wewe. Tukasema njoo tusali. Allahu Akbar. Mtume akasoma. Sasa sikiliza. Sasa akiongeza hapo nitamwacha, nitarukuu. Mtume naye hakuongeza Allahu Akbar. Ibn Abbas akasema kama Ibn Abbas alikaribia kushindwa, nani anaweza kati yetu? Hizo Mtume alikuwa anaswali sunna mpaka miguu inavimba, nani anaweza? Kwa tarawih ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma hizo sura tatu, nani anaweza kusoma sura tatu hizo? Kwa sababu ni zaidi ya juzu kadhaa. Bakara yenyewe ni juzu mbili na, si ndio hivyo? Juzu mbili tatu, Mbili na robo.
Mbili na robo.
Lete Alu Imran, lete Nisa. Simeshafika kwenye juzu la 5 huko.
Juzu 5.
Utampata nani? Utampata nani? Sikumpata.